Tuko sehemu ya 4 onyesho la pili, ukurasa 64. Sawa kabisa. Jioni, nyumbani kwao Neema kijijini. Neema na Sara wameketi ndani huku wanapiga gumzo. Sara amekalia kiti mezani, naye Neema amekalia kochi jipya. Wanaonekana kufurahia mandhari ya nyumba yao. Milio ya ndege na sauti za ng'ombe wanaorudi zizini inasikika.
Japo kazi zinachosha, safari za jiji kuu hazivumbi tena kama zamani.
Teknolojia imefanya mambo kuwa mepesi. Kama ni zamani hivi, wangeichukua siku 3 kupambana na barabara ya vumbi, na ikinyesha ndiyo basi, ina maana barabara yake ni safari ya milele.
Waliosafiri siku hizi hawakuionea safari raha. Haikuwa tu mwendo wa kobe bali pia ilimtitiga msafiri na alipofika tayari alikuwa na mavuno. Afadhali ya mtu alilishaye fahali kwenye ardhi iliyokanyagwa-kanyagwa na ng'ombe.
Lami imerahisisha mambo.
Hata haya magari yetu ya siku hizi yanawahi kufika.
Hayo ni kwa sababu ya lami. Barabara ikiwa imesakifiwa vizuri, basi mwendo wa vyombo nao unakuwa wa haraka.
Ulimwengu umeendelea sana.
Umeendelea ndiyo, lakini si vile.
Ni nani sisi tulioendelea?
Tazama mama, sisi tunakuwa polepole wakati dunia ya watu wengine ikikua. Nchi nyingi zimekuwa na maendeleo ya barabara za misimu yote. Ulimwengu unaendelea, lakini sisi tunausindikiza tu. Tunasubiri uzalishe sisi tutumie. Wanaozalisha wanavuna, lakini sisi hapa tupo pale pale. Kwenye hujuma wa kuchimba, kwenye ugomvi wa mivutano, kwenye chuki na uhasama wa kitoto, kwenye tembo za gumzo lisiloisha, penye uchimvi na kusutana. Haya ndiyo maendeleo yetu. Tunasubiri akili kubwa kuzalisha na vya kutumiwa na ulimwengu mzima, na sisi biashara yetu ni maneno ya kuvuta nyuma azma ya kujiendeleza.
Kweli uyasemayo mwanangu, lakini najua watu wa hapa kwenu walivyo.
Mama, ulimwengu unakwenda shosho. Watu wamechukua nafasi zao katika magari na mfumo wa maisha. Nafasi chache zinazosalia watu wanang'ang'ania kuijaza. Lakini hapa kwetu mwanamume hasa ni yule azoaye gongo, mzigo na kujitolea kutumia hela yake yote kuinunua.
Hivyo ndivyo alivyomfanya babako. Nimemvuta na kumwaga mikononi mwangu. Sasa namkanyaga kama tiara kwenye miguu. Matokeo yake ni haya, utumwa wa fedha.
Ona sasa tangu tulipoingia majaria ya saa 12, bado baba hajatilia guu nyumbani, hata mifugo hayo sana yameachwa tu.
Yaache haya, usimwingilie sana baba yako. Mimi nilipoona kuku na mbuzi wamefungiwa mapema na ng'ombe wapo zizini, nilijua baba yako amekwenda kwa wazee wenzake. Ni desturi ya kila mwanaume hapa. Afadhali baba yako anajaribu kusaidia hapa na pale.
Anasaidia?
Mgala muue na haki yake Mungu. Kuna wakati baba yako huingia jikoni akapika. Yeye ndiye ajuaye mikutano ya vyama vyetu itakavyokuwa. Ndiye anayehudhuria vikao.
Kimya. Baba yako hufanya inapobidi au anapojisikia.
Kimya haifai kimya.
Naomba kushirikiana na kusaidia katika kazi.
Huo ni simiyu mama. Labda umesahau hapa kijijini kanuni yake ni tofauti. Kimya. Hata akifanya sana haitasaidia. Watu watapata sababu ya kumcheka. Watasema ninamkalia baba yenu.
Si waseme tu.
Halafu mngeolewa wapi? Binti za mama aliyemtilia nyanya jua kausha. Ningefanya hivyo mngezeekea hapa.
Kwa hivyo ulifanya hayo yote kwa ajili yetu?
Hata bila nyinyi ningefanya tu. Kimya. Utamaduni wetu ungali kwenye mwanangu. Huwezi kushindana na mwanaume.
Huwezi? Wanawake wangapi walio hodari kuliko wanaume katika kazi zao? Chumvi tu.
Fanya werevu na hekima isije ikawa ni mashindano. Wachezaji wa timu moja watashindanaje? Ushindani kati ya wanaume na wanawake masomoni na kazi si hoja, lakini si nyumbani mwanangu. Mwanaume ni moto wa kifua. Marehemu nyanyangu alipotupa mafunzo ya unyago alitueleza kila tulilofaa kutenda. Maarifa hayo ndiyo yaliyowafikisha hapo mlipo. Vinginevyo ningefukuzwa au ningeumizwa vibaya nikashindwa kuwainua. Mlipo leo ni matokeo ya stahamala hizo.
Afadhali tusingestahimili.
Leo mngekuwa wapi? Kimya.
Labda tungeolewa mapema tungejipanga.
Naam, ukiwa kama mimi na Kimya. Sasa unaona, leo ungekuwa unanilaumu kwa kukosa stahamala, kwa kuyaharibu maisha yangu, kwa kukomesha elimu. Ungekuwa unanimezea mate fanaka za wengine, labda machungwa, labda madamu. Kimya. Japo sikujaliwa watoto wa kiume, nilitaka sana mpate yale ambayo wangepata hao watoto wa kiume. Kwangu mimi huo ndio ushindani, japo nilipungukiwa na mengi niliyoyatamani. Nilitaka nyinyi muote mbawa mpae juu na kutazama dunia kutoka kule juu kwa niaba yangu. Stahamala yangu haikuniletea hasara nyingi.
Kwa upole. Ninajua umejitolea maisha yako ili tupate mema, lakini sasa ona matokeo yake, ugonjwa wa moyo.
Kimya mwanangu, hakuna kizuri kijacho kirahisi. Dalili hutoka mbali na wakati mwingi yana matatizo ya kutisha. Maisha yetu ni mfano wa mbegu iliyopandwa. Mbegu hiyo haina budi kuoza. Haina budi kuoza pale mtoto ndivyo ipendezavyo. Mto huo wa asili ya mbegu iliyozaa hatimaye hutoa zao la mbegu mpya maridadi. Ukitazama vizuri, mbegu ile hafifu bila huchukua mkondo mwingine
Kisomo cha haja ndicho tu hatukujaliwa.
Yako hata si habari ya kutosheka. Ni hekima
Ila hekima si hekima itokapo kwa mwanamke.
Tamaduni zenu hizo.
Wewe una bahati, unahau utamaduni na huo usasa. Si kama mimi. Fanya maarifa ulete utu.
Elimu afya. Wasio na elimu hawaheshimu wenye elimu, hasa vijijini.
Usije na elimu tu, ipambe kwa hekima.
Kweli.
Itachukua muda sana kabla ya kufikia huko.
Mbona unacheka basi?
Kwa sababu wewe unafikiri utalianzisha jambo kubwa na zito kama hilo la lenyewe litengenee mara moja. Mabadiliko yana kazi, huchukua muda na hutaka kujitolea.
Muda ninaoutoa hapo ni mdogo sana kwangu. Hata mamangu ninamuona mara nyingi akiwa amelala tu.
Anza polepole. Anza na baba yenu. Badala ya kumkabili, mshawishi. Atakuelewa. Akikuelewa atawaeleza ujumbe wenu.
Sasa nimeelewa, mama.
Vizuri kama umeelewa kweli.
Saa ngapi vile?
Akitazama saa yake, inakaribia saa 2:30.
Ndiyo mama, ninajisikia kuchoka. Mara nyingi muda wetu kijijini hapa si saa 2 jioni. Huwa tumeshafunga milango na kulala.
Mama, unahitaji kupumzika. Safari ndefu huchosha, hata kama usafiri ni wa